Hivi kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu kama Tunda hivyo, umeona imesaidia vipi sanaa yako?
Yeah. Kwangu mimi naweza nikasema imenisaidia kwa sababu kwake yeye pia kuna vitu vingi nimejifunza na pia ni experience mpya kwenye maisha yangu. Unajua unapokuwa na mahusiano na mtu ambaye pia ni famous kama wewe, kuna vitu vingi unavipitia, kuna changamoto ambazo unajifunza tofauti na mtu wa kawaida. Unajua kuna wengine ni wasanii lakini wanadate tu na watu wa kawaida.
Sasa unacheka nini Adam?
Yani swali la Kennedy liko very tricky. Yani
Umeona?
ukiwa mduanzi. Ne?
Limesaidia nini sanaa yake?
Imesaidia.
Yani mapenzi yangu yanahusiana nini na
Ndo ana
Imesaidia kwa sababu
sanaa?
msikie sasa, ndo mimi nilikuwa sikia madini hapa.
mimi naweza nikasema imesaidia kwa sababu Tunda yeye amenisupport pia sana.
Si?
Mtu anayenisupport ni amenisaidia kwenye sanaa yangu pia. Ndio maana hata kaka zangu mimi Fred na Frank wamenisupport, wale pia wana mchango kwenye sanaa yangu. Ndio maana hata kwenye video ya Doko aliweza kutokea pia Tunda. So usifikiri kwamba ni kazi rahisi. Aliweza kutokea. Kwa hiyo pia yeye alionyesha support kwangu mimi na namshukuru sana kwa hilo.
Iko namna ya wewe ulikabidhi moyo
Kwenye kufanyaje?
kwenye mapenzi, maana kama ukiongea kama unataka kutetemeka, kama hisia zinakuja, kama unataka kushika hisia hivi, kama unataka kucatch feelings hivi bro, is everything okay?
Swali limekaje au tumwachie huko?
Alright, so swali limekaa hivi. Swali limekaa hivi WHOZU. Umeona, na hapo hapo ambapo amesema Kenneth, amejazia Adam, ni kwamba katika hiyo fan base kuna watu ambao walikufollow wewe, walikufuata wewe kwa sababu ya Tunda, si ndio? Na kuna watu ambao walimfollow Tunda kwa sababu ya WHOZU ambao wanapenda music.
Yeah, sure.
So mlikuwa mnategemeana kwenye hilo. Sasa kama kulikuwa kuna vifaida hivyo vidogo vidogo, kwa nini mmeachana? Ilikuwaje? Ugomvi ni nini? Nini sababu? What happened?
Kwa sasa mimi na Tunda no more relationship, hatupo pamoja. Na kwenye mahusiano huwa inatokea kwa sababu mnaweza mkapendana, mkagombana, mkachukiana, mkaachana pia na mkarudiana. Kwa hiyo kwa time hii kila mtu anafanya mbishe zake.
Mko kwenye session ya kuachana.
It's official. No, tayari wame break up.
Ya kurudiana is coming.
Wamesha break up tayari. Mna muda gani toka mmeachana kabisa ile official WHOZU?
Tuna muda, mimi tuna muda mrefu.
Toka corona.